Kitabu cha Zaburi mlango wa 30, kichwa cha somo la leo kinasema kilio huja usiku lakini asubuhi huja furaha. Kilio huja usiku lakini asubuhi huja furaha. Tumekwisha kusomewa mlango wa 30 wa kitabu cha Zaburi tunachosoma katikati ya wiki. Tumeona kuna mistari kwa 12, ni Zaburi fupi kiasi chake. Na ujumbe mkubwa tunaopata humu. Tulisha kusema kama kitabu cha Zaburi kwa sababu ni kikubwa sana, kina milango 150 na nini. Kina kila aina ya fundisho, kila aina ya jambo linalo la kiroho. Yeye utayapata mle katika sura tofauti tofauti. Lakini hii ya leo ujumbe tunaopata kwenye Zaburi hii ya 30 ni habari ya kwamba na huyu Daudi ananena kama mcha Mungu, mteule wa Mungu, mtu wa Mungu. Biblia inasema rafiki wa Mungu au mtu ambaye roho yake imempendeza Mungu au roho yake Mungu amependezwa naye. Basi tunaona kwamba pamoja kwamba ni mtu rafiki wa Mungu na mwanadamu ni mkosefu wakati mwingi, lakini bado taabu zinaweza kuja, zitakuja na hazitaacha kuja. Taabu, wakati mwingine kuna maneno kama dhoruba, tufani, mambo yasiyokuwa ya kawaida, yasiyo kufurahisha, yasiyo nifurahisha, yatakuja. Lakini Biblia inasema yatakuja na kupita. Ni somo la kututia moyo. Lakini la kutuambia ukweli vile vile. Unajua watu wengi tunapenda tutiwe moyo bila kuambiwa ukweli kamili, ndio sio? Nituambie ukweli wote kwamba matatizo yatakuja. Siku fulani utafika kipindi fulani unafanya sherehe, unasikia raha, umeoa, umeolewa, umefanya nini? Baadaye utajikuta mko mnapigana au umesimama kwenye mahakama za wanadamu kama hamtamcha Mungu. Lakini hilo nalo litapita, Biblia inasema. Ndio sababu tunaona kitu kinachosema kilio huja usiku. Usiku ni taswira ya nyakati mbaya, nyakati za giza, nyakati za mara nyingi magonjwa huwa yanakuwa makali zaidi usiku. Unaweza kushinda una nafuu nafuu ukasikia usiku na kugeuka. Kuna mtu unaweza kushinda na mtoto mzima kabisa usiku akageuka. Sio rahisi anageuka katikati. Jambo linaweza katokea. Kwa hiyo wakati wa giza, wakati wa usiku, wakati mbaya kiroho, nyakati zisizo nzuri, kilio kinaweza kuja na kitakuja, lakini hakitadumu milele. Kwa sababu asubuhi itakuja nacho kitaondoka.
Amina.
Lakini ni katika kumtumaini Bwana, vitu haviji na kujiondoa vyenyewe. Kwa hiyo hivyo tusizidiwe na huzuni, na hasa pale tunapokuwa katika mapito. Tunapokuwa katika okay, wanadamu sidhani kama kuna mwanadamu ambaye anakaa awe mwema awe mbaya, awe anaamini Kristo awe haamini Kristo, akakaa tu mambo yake yamenyooka, hapana. So maisha ya binadamu ni juu na chini, kupanda na kushuka. Ni mlimani na bondeni. Lakini wakati tunapokuwa kwenye bonde huwa tunadhani kwamba hatutakaa tutoke humo, kwamba tutaishi bondeni shimoni milele. Inasema kuna nyakati za kupambazuka na nuru kukung'azia au kukungarizia. Kwa hiyo labda unaweza kuwa unapitia huzuni, naweza nikawa napitia huzuni. Na mimi na sifundishi kitu ambacho yamkini. Nashukuru Mungu kwamba jambo kama hili linakuja nikiwa nimepita, nimekutana nalo. Kwa hiyo sitalisema kwa nadharia tu. Sitalisema tu kwa vile nimeliona kwenye Biblia. Hapana, nimekutana nalo. Nimeliishi. Kwa hiyo inawezekana mtu kama unapitia katika jambo la kuhuzunisha, jambo la kutia mashaka, kutia hofu, wasiwasi, na vitu kama hivyo. Lakini tunaposimama na Bwana, tunaposimama na Kristo. Biblia inasema ukisoma katika Zaburi hizi, tunaposimama na Kristo maana yake tunashinda au tutapita. Na wakati mwingine bila hata kusimama naye. Sasa unasema kwamba kwa nisiposimama naye nikashinda na nikisimama naye nikashinda, basi kwa nini nisimame naye? Na mimi nitakuuliza au nitamuuliza mtu kwamba kwa nini nisisimame naye? Kama nikitoka hapa nikaenda polini nikakuta labda matunda nikachuma, kwa nini matunda mazuri si ni yale ambayo ningekuwa nimeyalima mwenyewe nikapalilia nikawa nayajua? Tofauti. Okay, ukienda polini unaweza kukutana matunda ukala. Unaweza kukuta miembe imejiotesha sehemu au watu walitupa mbegu na nini. Basi ni vizuri zaidi tunaposimama na ahadi za Kristo za ushindi, za mapambazuko, kuliko kutegemea tu kwamba matatizo yatajiishia yenyewe. Na mwingine anaweza kaisha kaanza mengine. Lakini yote katika yote tunaona kwamba kilio kinakuja usiku lakini mapambazuko huja asubuhi. Amina. Biblia inasema na haya yote yanaenda na kitu kinachoitwa kama tuseme uvumilivu. Miongoni mwa vitu vilivyopungua miongoni mwa wanadamu ni hali ya kukosa uvumilivu, ustahimilivu. Yaani wanadamu na hasa sasa hivi hasa katika Ukristo Kristoni kuna aina fulani ya kukatishwa tamaa haraka sana. Kukatishwa tamaa haraka sana. Biblia inasema kusoma katika Zaburi ya 27 pale tulikuwa kwenye 20 30, kusoma 27 18 nasema umngoje Bwana uwe hodari upige moyo konde naamu mngoje Bwana. Hiyo ndo subira hii. Wewe miongoni mwa vitu ambavyo nataka Mkristo ambaye nimekuwa nakuhubiria na labda jifunze kustahimili. Kuwithstand. Kustahimili. Anasema piga moyo konde umngoje Bwana. Naam, umngoje Bwana. Anasema katika Zaburi ya 31 mbele kidogo tutakapokuwa wiki ijayo, mstari ule wa mwisho anasema mstari wa 24 anasema iweni hodari. Hodari ni nini? Ni kuwa imara, ni kutokuwa na hofu hofu, ni kuwa na mbinu nzuri katika kupambana. By the way, matatizo hatusubiri tu yakaja mpaka yakaisha. Wakati mwingine na mara nyingi ni kufanya mbinu za kupambana nayo. Lakini vile vile ukiona kwamba huna mbinu, simameni. Biblia inasema Musa anawaambia wana wa Israeli wakati wanavuka bahari ya Shamu, Farao na jeshi lake linakuja spidi kubwa, anaambia simameni muone wokovu wa Bwana. Mtu aliyesimama maana yake ni mtu ambaye hajishughulishi sana. Lakini ni sehemu ya subira. Anasema katika mstari wa 24 Zaburi ya 31 anasema hivi: iweni hodari mpige moyo konde. Kama tulivyoona kwenye Zaburi ya 27. Ninyi nyote mngojao Bwana. Wewe nikuulize Mkristo naye ni huu unatufuatilia kutokea mbali na wewe ulioko hapa na sisi sote, hata mimi mwenyewe najiuliza. Mstari anapomalizia pale anasema ninyi nyote mnaomngoja Bwana. Nafsini mwako kuna kumngoja ngoja Bwana. Inawezekana sio wengi ambao hiyo swala limo katika kumngoja Bwana. Kuna namna, kuna maana nyingi. Maana ya kwanza kubwa iliyo wazi ni kungoja ujio wa pili wa Kristo. Lakini vile vile ni kungoja msaada wa Bwana. Ni kungoja Mungu ajibu maombi tuliyopeleka kwake. Kuna kumngoja Bwana. Na mara nyingi Biblia inasema tunapongoja Bwana tu tunafanya na vitu vingine. Tunafanyia Mungu kazi. Ni kama mtu umeishiwa hela, huna hela, unangoja mshahara utoke. Kwa hiyo ukasema ngoja nisubiri mpaka utakapotoka. Hapana, unakuwa unaendelea tu kufanya kazi huna hata nauli. Mpaka utakapotokea. Kwa hiyo turudi pale sasa kwenye Zaburi, ni somo linalohusu subira, mngoja Bwana na kutarajia, kutumaini. Nakwambia Mungu anatutaka. Anasema ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 13 pale ambapo kuna habari za charity, upendo. Amesema kuna mambo matatu ya dumuyo: upendo, imani na matumaini. Matumaini. Hope. Hope, matumaini ni taraja hiyo. Matarajio. Wewe kama wewe labda mtu ni mtoto, anampenda labda anamwamini mzazi wake, anamwamini baba, anamwamini mama. Atakuwa anategemea kwamba baba atanitendea mabaya, atanitendea mazuri. Atakuwa anategemea mazuri kutoka kwa babake, si ndio? Na sisi tunapokuwa tuna matumaini, tukiwa tumeweka matumaini katika Kristo Yesu, tuwe tunategemea mema kutoka kwake. Na hata yakija machungu, anakuwa ameyapima. Labda nimekuja tu ni mtihani anatupitisha kusudi tupande juu kidogo ngazi. Tuende katika vile vipengele. Kipengele cha kwanza kinasema okay, leo tutahubiri bila kuweka vipengele moja kwa moja. Tuende kwenye ile mstari. Mstari wa kwanza anasema hivi.
Zaburi ya 30 mstari wa kwanza anasema, E Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua wala hukuwafurahisha adui zangu juu yangu. Anasema hukuwafurahisha adui zangu juu yangu. Tuliwahi kusema kwamba hii dunia ina maadui. Mwanadamu aliyeko duniani lazima atakutana maadui. Lakini maadui, wewe niulize, mlevi mtaani ana maadui wengi? Hata kidogo. Wewe mtu ambaye ana maendeleo, mtu ambaye haingii katika ujinga ujinga, hana michepuko na upuzi puzi pale, atakuwa na maadui wengi. Wewe mwambie sio huyo tu, zaidi sana yule atakayetaka kusimama na kweli ya Mungu. Labda nyumbani kwake kuna ibada inafanyika pale. Huyo mtu atakuwa na maadui. Okay. Je, watamchukia kwa sababu hawampendi? Hapana. Watatumwa na shetani aliyoko nyuma ya maisha yao. Shetani atainua majeshi. Jiulize mtaani mlevi. Wewe mwambie utakuta hata vibaka havina maadui kiasi hicho. Labda siku kimekamatwa. Lakini wanakuwa washikaji tu wa mtaani. Sasa mtumishi wa Mungu Daudi, labda wewe na mimi Kristo asimame katika kweli, neno linasema Bwana nitakutukuza kwa maana umeniinua wala hukuwafurahisha adui zangu juu yangu. Kwa kawaida huwa kuna maadui wa maadui ni wa moja tu, ni wa wenye kuangamiza, lakini wanakuja katika mafungu makubwa mawili. Fungu la kwanza ni adui wa wetu wa mwilini kwetu, yani tabia zetu za kimwili. Yaani anakuchukia tu wewe kama wewe au mnachukiana. Tusiwaseme wabaya na sisi tunakuwa adui za watu wengine, na unakuta wakati mwingine sisi ndo wachokozi. Sisi ndo waanzilishi wa maneno. Hapo kutatokea wadui, huu ni wadui wa mwilini. Lakini kuna maadui wanaojiinua kama wanaokuwa wanawekwa kwa ajili ya Daudi. Maadui wa Mungu, maadui wa kweli, wasiopendezwa na kweli ya Mungu, wanaopinga mambo wale au walioinuliwa na shetani kusudi kama kuna mambo ya Mungu, wanaitwa maadui wa Mungu, lakini wanakuwa wanapambana na mtu wa Mungu kana kwamba ni adui zake. Kwa hiyo ukiwaita adui zako unakuwa hujakosea, ila ni adui wa Mungu, isipokuwa tu hawamuwezi, wanapambana na wewe mtumishi wake. Wewe Mkristo. Kwa hiyo bila kujalisha ni maadui wa namna gani, lengo lao wote ni kukuzamisha, ni kurudisha mtu chini. Daudi anasema, "Ee Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua." Kuinua ni nini? Amekutoa katikati yao, amekuweka juu. Wao wangetamani uzame. Wala hukuwafurahisha adui zangu juu yangu. By the way, Biblia iko wazi, huu mstari nisipokuwa na ukumbushia watu wanaweza kaelewa. Wakafikiri tunahubiri zile injili za makanisani zile. Wanakwambia na waona adui 50, wote wanaenda kuangamia hapa. Biblia inasema adui zetu kama sisi wenyewe, hata kama ndo wachokozi. Biblia inasema waombee. Waombeeni wanaowatesa. Adui yako akiwa na kiu mnyweshe, akiwa na njaa mlishe. Anasema kwa jinsi utakuwa umempalia makamo kwa sababu mwenye kulipa ni Mungu. Na hapa ukiangalia Daudi hapambana na adui kama yeye. Anasema Mungu ndiye aliyefanya kazi hii. Ni Kristo. Ni utumishi wake kwa Mungu wake. Anza nikafungua mistari mingi kwenye Biblia, lakini labda niguse michache. Ukisoma katika Timotheo 3:12, anasema Timotheo 3:12, Timotheo wa pili. Anasema naam, na wote watakao ishi maisha ya utauwa watateswa. Pale kwenye Biblia anasema wataudhiwa. Biblia ya Kiswahili. Kwamba kutesa ndo uadui huo. Mtu akitaka kusimama kwenye utauwa, wewe mwambie yule binti chakalamu wa mtaani anayetembea nusu uchi, unaweza kuniambia kwamba ana maadui? Ana marafiki watupu yani. Ikosea akitokea akafanya sherehe labda ni birthday au hata ni nini, watakuja wengi kwake. Kwa sababu ni miongoni mwao. Yule anasema dunia ina tabia ya kuwapenda walio wake. Yuko nyumbani mcheza kwao anatuzwa. Au anatunzwa, siku hizi Kiswahili kimebadilika. Kwa hiyo naona wote watakaotaka kuyaishi maisha ya utaua, ucha Mungu, kujitenga na uchafu wa dunia, lazima wateswe, lazima wachukiwe. Wewe mwambie huwezi ukapendwa na wanadamu ukisimama vile. Yesu anasema Katika Yohana 15 mstari wa 18 kuendelea, anasema iwapo walinisikiliza mimi na ninyi watasikiliza. Iwapo walinipenda. Hivi wanadamu walimpenda sana Yesu. Jinsi alivyoishia inatosha kujua alikuwa anaishi nao vipi. Jinsi tu alivyoondoka duniani, aliondoka kwa aliuliwa kwenye mikono ya walio wengi. Walifika sehemu fulani wakakubaliana kwamba huyu mtu tummalize. Sio mwema kwetu. Je, alikuwa anahubiri injili, alikuwa anahubiri wokovu na uzima, alikuwa anahubiri haya ambayo ametuambia na sisi tuhubiri. Sasa anasema mwalimu, mwanafunzi hawezi kumzidi mwalimu wake. Sana sana watalingana. Anasema iwapo sasa, anasema watawapenda. Yaani ni kama alikuwa na wasiwasi kwamba kuna watu watataka kujifanya ni wafuasi wake, ni mitume wake, halafu wanapendwa na dunia. Ndio wamejaa hapa duniani. Anakuwa saa yote anaitwa kwenye mamlaka, anaitwa ikulu, anaitwa popote pale, anaitwa na kwenye kila sehemu, ni rafiki wa wale. Kwa hiyo tunamuona Daudi Mungu akimpigania sio kwa sababu labda ya tabia zake mbaya, sehemu kubwa ni kwa sababu alikuwa anaenda kinyume na mifumo ya ulimwengu huu. Labda nisome sehemu moja yenye mistari mingi. Anasema katika Zaburi ya 69 mistari kadhaa. Okay. Zaburi ya 69, msome kuanzia mstari wa 8 anasema hivi. Nimekuwa mgeni kwa ndugu zangu na msikwao kwa wana wa mama yangu. Maana wivu wa nyumba yako umenila na laumu zao wanaokulaumu zimenipata. Manake watu wanaochukia wewe wameweka kitabu cha Mungu hii Biblia, watu hawaipendi. Wanasema ni kitabu chenye kutuzuia, chenye kutubana, chenye masheria na nini. Wakiamua wakafanya maibada, wanatafuta ibada vitabu vyao, wanatafuta vingine, wanaweza kufundisha uchumi, wakafundisha saikolojia, wakafundisha historia, wakafanya nini, au wakatengeneza kitabu, wakatoa Biblia, wakafanya nini, hawakitaki. Daudi anasema waliyekuwa wanataka kumshutumu ni Mungu, lakini walipomshindwa wakaangukia kwa watumishi wake ambao mmoja wapo ni Daudi. Na anasema mstari wa 9, maana wivu wa nyumba yako umenila na laumu zao wanaokulaumu wewe zimenipata mimi. Zimewaangukia watumishi wake. Kwa hiyo zitakapokuja shida nyingine zinaletwa na wanadamu, nyingine zinaletwa tu na mazingira yote yale na nini. Biblia inasema zitakuja usiku, asubuhi kutapambazuka. Ni somo la kututia moyo. Wewe mwambie ujumbe wa mpaka hapa tulipofikia ni kwamba usidhani kwamba hakuna matatizo yanayodumu milele. Yatakuja na baadaye yatapita, na kama una kumbukumbu ndogo ndogo utayasahau mapema sana. Kana kwamba hakuwahi kutokea. Unakuwa huyo hakumbuki kabisa. Lakini kuna wakati yale matatizo wakati yapo ulikuwa ndo unayakumbuka dakika kwa dakika, saa kwa saa, siku kwa siku. Tuendelee tusome mstari wa pili na wa tatu kwa pamoja, Zaburi ya 30. Tuko tunaangalia somo linalosema taabu huja usiku lakini asubuhi kuna pambazuka. Ni somo kama maana kama haya. Mstari wa tatu anasema hivi. Mstari wa pili anasema, "E Bwana Mungu wangu, na alikulilia ukaniponya. Umeniinua nafsi yangu. E Bwana, kutoka kuzimu umenihuisha na kunitoa miongoni mwao washukao shimoni." Shimoni ni sehemu ya kutisha. Wewe shimoni kunakotisha ambao wanadamu wanapaogopa ni kaburini. Kule hakutishi sana. Kule ni kwa wote. Shimoni kunakotisha ni jehanamu ya moto. Ni hukumu ya milele. Na huu mstari anaposema shimoni una maana zote mbili. Kimwili ni mauti, kufa. Kifo hakiji wakati wote vizuri, hata namna yote. Hata Yesu mwenyewe hakikumwijia katika wepesi. Mpaka alifika sema Bwana Baba, kama ni mapenzi yako. Anasema ningetamani nisikinywee uniondolee kikombe hiki. Mauti haya yanayonaona mbele yangu jioni ya leo nitakuwa sipo tena. Lakini mapenzi yako kwanza yatimizwe. Lakini alikuwa hakipendi ki. Naomba tujifunze vile vile kufanya vitu hata vile ambavyo hatuvipendi sana. Na ukitaka kuyaishi maisha ya mateso, jaribu kufanya vile vitu unavyopendezwa navyo peke yake.
Hata kisayansi. Kwenye ubongo kuna mifumo ya kwenye ubongo. Sasa naongea kisayansi zaidi. Kwenye ubongo kuna mifumo inaitwa reward system, au mifumo kama ya kuzawadia, ya kufurahisha, reward. Kwa mfano kila chakula unachokipenda au walevi wa pombe akiwa amekaa kwenye kikao cha pombe anakunywa nini anachangamka. Na unaweza kukutana msomi na mlevi labda ni wamoja, sijui mlevi amechangamka kweli baada ya kuwa ameonja mapombe yale, ambayo wewe ungetokea ukainywa ungeitema. Ule mfumo kwenye ubongo uko unamlipa. Umechangamka. Sasa kwa kawaida maji hayawezi yakachemka mpaka mwisho. Yatafikia sehemu fulani ya kati yaanze kupoa. Kwa hiyo ukiwa siku zote unajaribu kutafuta furaha ile, vitu vinavyokufurahisha peke yake. Nakwambia vitu vinavyofurahisha ni vitu vinavyoumiza mwili lakini vya kuleta faida. Kwa mfano umeme umefanya kazi ngumu ukatimiza wajibu wako ukatoka umetoka jasho ukapumzika. Pale unafurahi. Na ile furaha inakaa muda mrefu. Japo haitadumu. Nakwambia furaha inayodumu ni furaha ya wokovu. Furaha ya Kristo. Unapojua kwamba huna hukumu, wewe mwambie leo hii hata nikisema kuna wimbo tunaimba wa mapambio hapa tunapoimba. Ni itwapo hukumuni moyoni nina amani. Anasema nikiitwa hukumuni moyoni nina amani. Unakuwa huna hofu ya hukumu. Wewe mwambie katika vitu vinavyotesa nafsi ya mwanadamu. Labda watu ambao anaenda mbali sana na Mungu kiasi kwamba nafsi yake inaanza inakuwa kama imechoma na chuma cha moto, inakufa ganzi. Lakini kwa mtu yote ambaye bado ana ile uwepo wa Mungu kiasi katika nafsi yake, anapokuwa hajasimama katika wokovu, anakaa katika hali ya wasiwasi sana.
Amina.
Lakini hakuna kitu kizuri kama kujua kwamba okay, sijui kesho nitashiba, sijui kesho nitakuwa na njaa, sijui. Sina uhakika, sina garantii, lakini ninachokijua ni kwamba sina hukumu iliyoko mbele yangu kwa Mungu wangu. Ni furaha kubwa mno. Moyoni kunakuwa kumetulia, yani michomo inakuwa haipo.
Amina.
Lakini moyoni paruhusu kuwepo na michomo. Utakuwa unafikiri kuna masindano yanatoboa toboa kule ndani. Kwa hiyo anasema umeinua nafsi yangu Bwana na kunitoa kuzimu. Miongoni mwa wanaoshuka shimoni. Kwa hiyo ina maana mbili. Maana ya kwanza ni jehanamu ya moto, hiyo ni ya kiroho. Lakini maana ya pili ni mauti. Unasema katika Zaburi ya 55 mstari wa 23 anasema waovu hawataishi nusu ya maisha yao. Yaani kama alitakiwa aishi miaka 80, akigonga 38 anakatika. Hafikishi 40. Wewe waulize ni hao watu wanaojiita watu maarufu sijui wasanii sijui na nini. Wangapi ambao mmekuwa unaona maisha yao yanakatikia katikati kabisa ile na alikuwa ameanza mambo yameanza kumnyokea vizuri. Yanakatika pale pale. Neno la Mungu huwezi kulitengua. Kwa hiyo anaposema mstari ule wa pili, mstari wa pili anasema ni umeniinua nafsi yangu. Na anachokuwa anasema zaidi ni neema zile. Hasemi kwa sababu amestahili. Wewe mwambie haki yako na haki yangu. Hata nikisimama hapa nikasema kwamba okay sitaingia hukumuni, sitafanya nini? Sisemi kwa sababu kuna vitu vizuri nimefanya. Biblia inasema tumeokolewa kwa, anasema umeokolewa kwa neema kwa jinsi ya imani wala si kwa matendo yenu mema. Kwa sababu ingekuwa ni matendo yangu mazuri nisingekuwa na hiyo haki. Niko hapa nahubiri neno la Mungu wakati mwingine katika mazingira magumu, wakati mwingine katika upweke, katika nini, lakini silihesabu kama ndio jambo linalonipa haki mbele za Mungu. Hata kidogo. Hata kidogo. Lakini kuna mtu mwingine anajipima akiona ameshavaa mashuka yao, amepewa daraja, amefanya nini, amepewa na nini, amepewa na cheo, anaitwa baba si nani na nini, anajiona ndo haki yake. Hapana, hakuna haki. Biblia inasema Wayahudi ndicho kilichowagharimu. Anasema katika Warumi mlango wa 10 anasema wakikataa haki ya Mungu Na huku wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu, wakaikataa.
Amina.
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 Daudi hapa tunasoma kwenye mistari miwili mitatu hii, wa pili na watatu, ulikuwa anahesabu ile haki kwa sababu kapewa wokovu, kapewa miaka. Kuna mtu mwingine unasikia amefikisha miaka 100, wanamshangilia kana kwamba kafanya vitu vikubwa vya kufikisha miaka 100. Yaani kama anataka vile kuabudiwa kwamba aanze kufundisha watu namna ya kuishi miaka mingi. Jamani, ile miaka mingi umepewa na muumba wako. Basi huna ulichofanya, kizuri wala kibaya. Umepewa. Unatakiwa zile sifa na utukufu mrudishie Mungu wako. Ndiyo. Hamjawahi kusikia hicho kitu? Watu wakigonga, huyu ametimiza karne huyu. Miaka 100 sawa kabisa. Ameshaanza mwaka wa 102 na anataka kama vile kuabudiwa, kama vile watu waende, kama vile kuazima kupewa upako wa kuishi muda mrefu. Ni uongo.
Ndiyo. Amina.
Hakuna alichofanya. Ni kama vile ambavyo hukumpa Mungu kitu chochote, ukazaliwa mrefu, ukazaliwa na akili sana kuliko wengine, ukazaliwa labda mweupe, nasikia weupe ni uzuri nao, ukazaliwa ni yani chochote kile, huna ulichofanya, sina nilichofanya. Na ndio sababu sina nilichofanya nikasimama hapa nikahubiri. Yesu siwezi nikajihesabia haki kwa hilo.
Amina.
Paulo anasema Mungu aliona akaniita tu akaniingiza katika utumishi wake. Wewe kwambie ni kama mtu aliyemaliza chuo akajikuta ameajiriwa serikalini akapata mahela mengi akataka kuvimba kwa kukaa akikalia kiti anakuwa kama amekaa kiti cha hekalu la Mungu mbinguni. Kuna ulichokifanya ni kwamba tu bahati zimekuangukia.
Amina.
Kuna wengine ambao ulisoma nao, wewe ulikuwa mmoja katika wengine 100 hawakupata hiyo nafasi, wanateseka. Basi uyaishi maisha kwa hofu kidogo na kutetemeka. Nani yuko pamoja na hili neno?
Amina. Amina.
Tuna haki hiyo, tuna jukumu hilo ndugu zangu mnaonisikia. Mstari ule wa 4. Kwa tunaona hii mistari kwa inaongelea tu kwamba Daudi anamrudishia Mungu sifa na utukufu kwa sababu kamuokoa. Hahesabu kwamba kwa sababu mimi nimekuwa mfalme mzuri, kwa sababu mimi ni nini? Anasema ni neema zako tu. Yesu anasema pia katika kitabu cha Mwanzo anasema ni kwa neema za Mungu kwamba hatuangamii. Vinginevyo tungekuwa Sodoma na Gomora nyingine. Kwani hapa Tanzania isingekuwa ni rehema na neema za Mungu hapa hapa Tanzania? Tusingeletewa adhabu ya Sodoma na Gomora. Sodoma ipo na Gomora ipo. Mashoga wameshamiri na watashamiri zaidi.
Amina.
Wasagaji, kwa nini siyatamke maneno kama yalivyo? Na matakataka mengine ni rehema za Mungu zinazotufanya tuishi mpaka sasa. Za Kristo. Mstari ule wa 4 anasema hivi. Mwimbieni Bwana zaburi enyi watauwa wake na kufanya shukrani kwa kumbukumbu la utukufu utakatifu wake. Mungu anasema mwe tunapokuwa tunaenda kumshukuru Mungu kwa neema anazotupa na vitu vingi anavyotupa na miaka ya umri anayotupa na nini. Miongoni mwa vitu ni ibada na nini, lakini pamoja na kumwimbia. Wewe mwambie Mkristo ambaye anaingia makanisani akawa hana uvutano, hana mvuto wa kumwimbia Mungu, ujue ama bado ni mchanga kiroho ama ni mpinzani wa Mungu. Ni sana mtu, hebu wewe ulize kwa mfano labda timu zinaenda kucheza. Tuseme ukweli. Timu zinaenda kucheza. Si wako wanapitishaga nyimbo za taifa. Ukakuta wamesimama hivi mmoja, wengine wanaimba mwingine yeye amefanya hivi. Maana kuna kitu anakipinga pale. Anasema mwimbieni Bwana zaburi.
Amina.
Lakini hajasema mchezee Mungu ndomboro. Mungu hapendezwi na vitu vya dunia. Ngoja nikwambie hakuna kitu cha kidunia kinachompendeza Mungu. Hata ukisema kwamba nilikuwa namwimbia ukamwimbia kidunia unamuudhi. Ndio sababu anasema katika kitabu cha Amos mlango wa 5 na mlango wa 6. 5:23 6 5. Zote hizo ni Amos. Anasema niondoleeni kelele za nyimbo zenu. Sitaki kuzisikia, zinaniudhi. Mnacheza kidunia na kutaja tamaa za mioyo yenu, alafu kwa jina mnasema ni jina la Yesu Kristo mnaliimbia. Wewe niulize hawa watu ambao Mungu anasema kwamba naomba muache kuimba. Sitaki kuimba nyimbo zenu, sitaki.
Unataka uniambia kwamba walikuwa tofauti na hawa warokole wa Tanzania ya leo? Ni wale wale, tena hawa na mudhi zaidi. Wako pale kutafuta pesa, wako pale kutafuta umaarufu, wako pale kuuza sura zao, kuuza viungo vyao na uchafu. Lakini Mungu anasema, wewe unawezaje ukamwimbia Mungu zaburi ukamuudhi maneno yake mwenyewe? Hata siku moja huwezi kumuudhi. Unaweza kumuudhi labda ukifanya tu unafiki kwamba nje ukaonekana unaziimba zaburi ndani, lakini angalau imejificha, mwanadamu anaweza kaiona. Lakini hawa wacheza ndomo ambao kila hata mtu wa dunia ambaye hajawahi kukanyaga kanisani anakuambia hawa watu sio wa Mungu. Anasema wazi wazi. Mstari wa 5 anasema hivi. Anasema maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai, huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha. Ndipo nilipotoa kichwa cha somo la leo. Mstari wa 5. Anasema taabu zinaweza kaja saa za usiku. Saa za giza zitakuja. Anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa sababu uko pamoja nami. Fimbo lako na gongo lako vyaniongoza. Nyakati zitapita. Wewe ngombe mtu ambaye akiwa na Mungu wake, akiwa na Kristo, anapotembea na kweli ya Mungu, lazima nyakati za bonde la uvuli wa mauti zitapita, lakini manake atatoka salama. Ndio.
Amina.
Inawezekana labda ikawa ni baba, mama, kijana, akapitia labda katika changamoto labda za mahusiano ya ndoa yake ikafa. Ataenda baadaye Mungu atampitisha. Yule ambaye hana Kristo wote watapita humo, lakini labda huyu mwingine watamaliza kwa kuuana. Au wote mmoja afe mwingine afungwe. Wewe kwambie ukiona wamepita kwenye changamoto za ndoa zao wakamaliza, mmoja amempiga mwingine amemuua na mwingine amefungwa, usiweze kuniambia kwamba walipita katika bonde la uvuli wa mauti na Mungu wao. Mungu hamalizi hivyo. Biblia inasema mwangalieni mnyoofu. Mwangalie, ngoja nisome hili. Zaburi ya 37. Anasema hivi. 37 anasema hivi. Anasema hivi, umwangalie sana mtu mkamilifu, umtazame mtu mnyoofu, maana mwisho wake huyo ni amani. Mungu anampitisha katika bonde, asubuhi inapambauka. Mstari wa 5 wa 6 anasema hivi. Anasema katika mstari wa 6. Anasema hivi. Kuna mambo mengine nitaka kuongea kwenye mstari ule wa 5 ambao ndio umezaa kichwa cha somo. Kwamba tabu zinakaa usiku lakini kilio hukaa usiku lakini mapambazuko huja asubuhi. Anasema katika kitabu cha Mithali mlango wa 24 mstari wa 16. Mithali 24:16 mpaka 18. Anasema mcha Mungu huanguka mara saba na kusimama. Tabia ya kupita katika mapito magumu ama kwa mapito yetu mabaya mabaya, hata kama ni wacha Mungu. Kwa mfano matatizo yaliyompata mtu kama Daudi, mcha Mungu kweli kweli, mengi yalikuwa ni matatizo aliyojitafutia mwenyewe. Lakini hayakumfanya kama Yuda Iskarioti kwamba aishie katika kuangamia. Hapana, hatimaye alisimama akamaliza mwendo salama. Alimaliza mwendo salama. Kwa hiyo kitu kingine ambacho tunajifunza katika msaada unapotokea asubuhi ni kwamba wacha Mungu, na kuomba wewe unayenisikia labda ulioko mbali na ulioko karibu. Unapokuwa unapitia katika mambo mabaya ama labda ni kwa sababu ya njia tulizopitia mbaya sisi wenyewe, machaguo mabaya tunayofanya. Lakini yote katika yote imetupasa kusimama, kustahimili imara na kusimama tena, na kama ni makosa tumkosea Mungu, kuomba msamaha akatusamehe, alafu tukasonga mbele. Watu wenye wasio na uvuvio wa kimungu huwa akianguka na matatizo anazimika.
Anapotea. Anazimika, anapotea. Au anatafuta msaada ambako sio kwenyewe. Anaweza kaishia kwa waganga kienyeji. Niombe waganga wana wateja wengi sana hapa Tanzania. By the way, unasikia nchi nyingi zinaiogopa sana Tanzania kwamba kuna wachawi wengi. Yaani ni nchi ya kichawi chawi. Lakini ni jina baya. Ni jina baya. Mimi nasema heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Taifa ambalo asili ya mambo mabaya. Hivi mnajua kwamba jirani zetu hapa Zambia, ile nchi hata katika unafiki wao wa kidunia dunia, sisemi kwamba ni watu manafiki vyote vile, lakini ikishakuwa ni kitu cha kitaifa taifa, lakini angalau lile taifa wameliita ni taifa la Kristo. Wakati ndugu zao Nigeria unakosikia wanauana kila siku, jana nimesikia wamekufa 150 ndani ya Nigeria tu kila rais. Nasikia yule rais nani wa zamani kwa anaitwa si Sani Abacha. Alienda akalichukua lile taifa akalidedicate kwa miungu ya dini zake. Jenerali Sani Abacha. Wewe damu hajaacha kumwagika ndani ya lile taifa kubwa la Kiafrika. Kwa hiyo tusiwe na sifa hata kifamilia. Unajua kuna matatizo mengine tunabeba moja moja, kuna mengine tunabeba kama ukoo, mengine tunabeba kama kabila, mengine tunabeba kama taifa, mengine tunabeba hata kama rangi ya wanadamu, weusi wana tabia fulani. Hivi okay, tusonge mbele kidogo. Tuende kwenye mstari wa 6 anasema. Nami nilipo sasa hapa naweza kusema kuna tatizo linaanzia hapa. Huyu mtu alikuwa amesimama vizuri, ni mtumishi wa Mungu, ni Daudi. Lakini baadaye kuna namna anaanza kama kukengeuka. Huku nyuma alikuwa anamtumainia Mungu, anafanya nini, ndio tunachojifunza mfano wake. Lakini kuna kitu tunakiona kuanzia mstari wa 6, anaanza kama kukengeuka fulani. Na hiyo ndio tabia ya wanadamu, wewe mwambie. Naweza nikana kuhubiri hivi, ukasema labda wewe atanifundisha njia na mimi nipite kwake, lakini siku nitakapokengeuka usikengeuke na wewe.
Amina.
Tunamuona Daudi anaongea maneno mazuri, lakini kuanzia mstari wa 6 anaongea lugha fulani ya ukengeufu. Anasema mstari ule wa 6 anasema nami nilipofanikiwa. Nakwambia ukitaka kujua ubaya wa mtu, msubiri kidogo afanikiwe. Wakati baada ana shida shida anapita huko anapita pita, mwache afanikiwe. Mwache. Kuna kijana mmoja namjua ni wengi. Ukiniambia labda naweza ngastaja 10 haraka haraka na sitasema hata moja jina lake. Kwa sababu siko hapa kutaja majina ya watu, niko hapa kutaja maneno ya Kristo. Lakini nitatoa mifano ya jumla. Kijana mmoja alikuwa mzuri, una nini, unamsaidia, unampitisha huku, msikivu na nini. Ngoja akaja kanunua ka gari fulani kapya kapya. We! Salamu ya mwisho ilikuwa ni siku aliponunua lile gari. Baada ya hapo mnapitana kama vile kikumbo. Daudi anasema Zaburi ya 30 mstari wa 6 anasema nami nilipofanikiwa na alisema sitaondoshwa milele. Ah, mambo yangu yako vizuri. Niko fit. Hakuna tatizo. Nakwambia kuna watu anaenda anapata labda mshahara wako anaona unaopendeza, akapewa cheo, labda amepewa waziri, amepewa nini, akajisahau kabisa.
Amina.
Wakristo naomba tuwe na wepesi huu. Wakati wa hatari kubwa iko wakati tumefanikiwa kuliko wakati hatujafanikiwa. Majaribu makubwa yanakuja wakati tumefanikiwa. Tumefanikiwa ndo nini? Mambo uliyokuwa unayatafuta. Labda kiuchumi umesimama vizuri, labda familia yako, labda watoto, labda umefanya nini, labda cheo, labda nini. Anasema akishafanikiwa tu kidogo anasema mimi sitaondoshwa sasa, ndo nimeimarika sasa. Mambo yangu yako vizuri, hakuna anayeniweza.
Amina.
Aje yoyote tujaribiane tuone. Daudi alipotoka. Na hafichi, anatufundisha kusudi na sisi tusipite huko. Nami nilipofanikiwa na alisema sitaondoshwa milele. Biblia inasema katika kitabu cha Hosea mlango wa 13 mstari wa 6 anasema hivi: nilipowalisha wakashiba ndipo waliponisahau mimi.
Yesu anasema yeye aliyekula chakula changu alivyoshiba akaniinulia kisigino chake. Mungu anatuwezesha mambo yetu yanaenda vizuri, tumepita huku tunakosokosa na nini, mambo yakaenda vizuri, ndo tunaanza kulewa, tunaanza kila aina na kiburi kisichokuwa na mipaka.
Amina.
Nikwambie wakati tunapokuwa tumefanikiwa, wewe Mkristo unanisikia kutokea maana sisi tulioko hapa, ndio wakati wa kushuka kwa kiasi kinachowezekana. Amina. Ndio maneno ya Mungu. Na je, mimi ninayefundisha na kusema kwamba ndio nimeyashinda? Hapana. Bwana anasema mimi sio kwamba nimekwisha kufika, bali ninayasahau yale ya nyuma na kuyachuchumalia ya mbele ili kusudi niweze kushika lile lililoshikwa na Kristo kwa ajili yangu. Anasema mimi nikiweza leo nitaanza kupambana na kesho. Sitaanza kujisifu kwa ajili ya leo nilivyoweza. Yeah.
Amina.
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 Anasema Zaburi ya 30 mstari wa 6, ya hata Ayubu yalimkuta kidogo. Hebu jiulize mambo yalimsumbua Ayubu. Biblia inasema mwanzoni mwa kitabu cha Ayubu mstari mlango wa kwanza anasema alikuwa ni mcha Mungu kuliko watu wote wakati wake, watu wa mashariki wote. Lakini na yeye kuna wakati uzuri wa hawa watu wa Mungu huwa hawafichi madhaifu yao ili kusudi awe msaada kwangu na wewe. Anasema katika Ayubu mlango wa 29 anasema mstari ule wa ni mstari wa ngapi? Mstari wa 18 anasema hivi: ndipo niliposema nitakufa ndani ya kioto changu, nami nitaziongeza siku zangu kama mchanga. Yaani huyo hana tofauti na yeye tulikuwa tunasema anafikisha miaka 100, anaanza kama vile sasa kuita watu awafundishe namna ya kuishi muda mrefu. Shukuru Mungu tu kwamba ulifikisha hiyo miaka. Ungeweza kuondoka na siku 3 za umri. Anasema nami nitaishi muda mrefu kana kwamba anasema. Anasema shina langu limeenea hata kufika majini na umande hukaa usiku kucha katika matawi yangu. Yaani ni taswira ya kwamba kilimo chake kimezalisha sana, mifugo imeenda vizuri, utajiri wake umeongezeka, dhahabu zake zimeongezeka. Akaanza, Biblia inasema akaanza kama of course hicho yeye hakufanya. Anasema iwapo nifike hatua ya kuanza kuubusu mkono wangu. Ushawahi kuona mtu wale wachezaji anaenda anafunga goli akimaliza anaanza kubusu mkono wake kwamba mimi ndio nimeweza. Kwenye michezo yao waache wafanye kule, huko hakuna hata habari za Mungu. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba mambo yetu yanapotendea vizuri, huo ndio wakati wetu kidogo wa unyenyekevu. Kuna methali zamani tunasoma shule ya msingi nakumbuka, siku hizi sijui kama bado ina. Sema maskini akipata matako yanalia mbwata. Yaani siku amepata tu utajua zile pa, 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 ile hela inaanza na ni change sasa. Mtu anapata change anaanza kuwalingia watu. Jamani, ili silisemi kwamba kuna mtu yeyote ambaye namjua, hapana. Ninachokijua mwanadamu ni mpungufu, basi tujifunze kukamilika kwa neno hili la Kristo. Mstari wa 7 anasema hivi, mstari wa 7. Bwana, kwa radhi yako wewe uliuimarisha mlima wangu, uliuficha uso wako nami nikafadhaika. Anaanza kama vile kumwambia Mungu chanzo cha haya matatizo. Anasema mimi mlima wangu ulipoinuka, mambo yangu yalipoenda vizuri. Lakini anasema, anamwambia Mungu, anasema Bwana, kwa radhi yako, radhi ni kama huruma, huruma zako. Bwana, kwa huruma zako wewe uliuimarisha mlima wangu, ulinifanikisha mambo yangu yanaenda vizuri. Lakini ukanificha uso wako kwa muda nami nikafadhaika. Maana yake ni kwamba wakati mwingine Mungu anaweza akatuletea, Biblia inasema Mungu alimjaribu Ibrahim. Nani kasoma Ibrahim Mwanzo mlango wa 22 mstari wa kwanza. Mungu anaweza akatuletea mafanikio fulani, na akatupa kazi nzuri, akatupa mamlaka na cheo na madaraka na nini, ili kusudi aweze kuthibitisha jinsi mwanadamu asivyokuwa wa kumtegemea sana. Kwa hiyo Daudi anasema uliniwafanikisha mambo yakaenda vizuri, mlima wangu ni kama, anaposema mlima wangu anamaanisha ni taswira ya nguvu na utawala na cheo. Sema uliponipa hiki cheo na mamlaka ukaniacha kidogo ndo nikaanza kukosea.
Usiombe wakati mambo yetu yamefanikiwa, yameenda vizuri, halafu tukajitenga na Mungu. Au Mungu akakaa pembeni ili kusudi tumkaribie tukasema na sisi hatutakwenda mpaka Mungu. Unajua kuna watu wengine ambao anataka Mungu amfuate. Hapana, tumuendee yeye.
Ndiyo. Amina.
Nicho anachosema Daudi hapa. Hem, tuende kwenye mstari wa 8 tuweze kumaliza. Mstari wa 8 anasema, "E Bwana, nakulilia wewe, naam. Kwa Bwana naliomba sala." Naweza nikaisoma na mstari wa okay, hata tusome huo tu. Anasema kwa Bwana naliomba sala. Wewe Daudi sehemu kubwa ya uandishi wake wa neno la Mungu ni wakati akiwa mfalme. Kabla ya hapo alikuwa mtu ambaye alikuwa mchungaji tu wa kondoo na wanyama. Hakuwa mtu mwandishi, hakuwa mtumwa wa watu. Alitumika kwa Sauli muda mrefu. Lakini wakati akiwa mfalme inaonekana ndo alienda. Lakini katika ufalme wake, katika mamlaka yake, ni mtu ambaye anakumbuka kumwomba Mungu. Hivi mnataarifa kwamba Wakristo tulio wengi mambo yetu yakiwa imara tukathibitika huwa hata kumwomba Mungu hatuoni na hata sababu ya moja kwa moja. Sasa nimuombe nini na hiki? Wewe kwambie ndicho kinachoiua Ulaya leo hii. Ulaya imefanikiwa kwa kila kitu japo wako wanaanguka sasa. Wewe kwambie huwezi ukajitenga na Mungu ukasimama muda mrefu.
Amina.
Lakini mafanikio yao yanapokuwa mengi ndipo wanaanza kumsahau Mungu. Hem, tuende mbele kidogo. Lakini tunamuona Daudi anamlilia Mungu hata katika ufalme wake. Hem, tuende kwenye mstari ule wa 9 anasema hivi. Mstari wa 9 anasema hivi. Mna faida gani katika damu yangu nishukapo shimoni? Mavumbi yatakusifu, yataitangaza kweli yako. Ni kama hofu imeshaanza kumuijia. Nakwambia tunapokaa duniani umri ukaanza kusogea hofu inaongezeka, ndio sio? Ka hofu ka sasa nikifa nani atafanya nilichokuwa nakifanya? Anaanza kumuuliza Mungu akasema okay, hivi nikifa yale mavumbi atakayotokana na so tukifa tunakuwa mavumbi. Anasema mavumbini tunarudi tulikotoka sini. Anasema yale mavumbi baada ya mimi kufa yatakuwa ndo yanakusifu. Anamuuliza Mungu. Anachotaka kusema Daudi ni kwamba anamuomba Mungu rehema za kuendelea kuishi maisha aweze kumfanyia kazi zake. Na ujumbe mwingine tunaweza kupata pale umefanana na huo lakini ni ujumbe kidogo mahususi zaidi. Unaweza kusema tunapokuwa tuko hai kwa sababu sisi sio mavumbi, kwa sababu sio maudongo wala sio mawe na miti na mimea, basi tuna roho na nafsi. Basi tutumie ule uhai wetu kumsifu Mungu, kitu ambacho hatutakifanya baada ya kuwa tumeshaondoka kwenye miili hii. Sasa anaposema kwamba mavumbi atakusifu, anachomaanisha ni kwamba mimi ninapokuwa hai nikiwa sijawa mavumbi, basi mimi ninakusifu. Wewe kuulize, wewe na mimi tuna tofauti gani na mavumbi yasiyo msifu Mungu? Manake kwa sababu bado pumzi zako zinapita katika pua zako, kwa sababu bado kwenye kifua chako kuna mapigo, kwa sababu ndani ya mishipa yako kuna damu inatembea. Hem, tumia hilo joto ulio nalo na huo uhai na hizo pumzi kumsifu Mungu wako.
Amina.
Kweli kabisa. Kumsifu nini? Kwenda kanisani kwake, kusoma neno lake, kuliishi, kulihubiri basi kwa watu wengine. Labda ni mama Mungu amekupa watoto, wafundishe. Hivi kuna faida gani una watoto Mungu amekupa watoto 7 wote wakawa okay, wote wakafanikiwa maisha ya mwilini wasimjue Mungu wao. Utaenda utarudisha nini kwa Mungu wako? Ripoti gani utampelekea Mungu wako siku umeondoka duniani? Na kanisani ulikuwa unaenda.
Amina.
Hebu ngoja tuulizane swali rahisi rahisi, si ndio?
Mm.
Mungu amekubariki. Amekupa ibada, amekupa na jina zuri la Kikristo vizuri, umemjua jua Mungu hapa na pale na nini. Mungu amekupa na watoto labda amefika 5, 7, 3 siku hizi mpaka 1.5. Vyovyote vile. Halafu usiwaambie wasimjue Mungu wako. Kuna familia nyingine unasikia moja Ijumaa anaenda msikitini. Wawili Jumamosi wanaenda Sabato. Wengine waliobaki wanagawana. Wengine wanawahi Katoliki saa 12 asubuhi Jumapili, wengine saa 4 saa 5 wanaenda kengine. Hawana roho moja. Niambie, inawezekana Usijihukumu kwamba sikuvifanya labda na wewe hukurithishwa, lakini wewe uliyekaa hapa unasikia haya maneno. Usipoyatenda na mimi na wewe Mungu akija akatuuliza tutajibu kirahisi. Ni kwa faida yako. Wewe Mungu anaweza kainua hata mawe yakamsifu. Hahitaji wewe na mimi, hatuhitaji sana. Lakini tukiwa wake, tukimtumikia, ni faida kwetu na ni faida kwa ufalme wake. Na Biblia inasema Mungu anapendezwa kukaa katikati ya wanadamu, wasipopatikana anainua watu katika mawe. Anawafanya wana wa Ibrahimu, Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 3. Nani mwenye kusikia maneno haya?
Amina. Amina.
Basi tujifunze kuyaweka katika vitendo haya.
Ndiyo.
Kama kuna kitu kimoja unaweza kumrithisha mwanao. Mimi nitamrithisha elimu, wewe urithi pekee ni elimu. Mrithishe urithi awe pia na shoga. Utafanikiwa sana. Wewe kitu kikubwa cha kwanza kabisa, mrithishe roho wa Kristo. Mrithishe wokovu, mrithishe ucha Mungu, mrithishe neno la Mungu, halafu hayo mengine yote atayapata na zaidi na yaliyojawa na kusukwasukwa na kujaa. Atayapata.
Amina.
Huu ni urithi mkubwa sana.
Ndiyo.
Mstari ule wa 10 anasema hivi, mstari wa 10 tunakaribia kumaliza. Mstari wa 10 anasema hivi. Nitaunganisha na wa 11 anasema hivi. E Bwana, usikie, unirehemu Bwana, uwe msaidizi wangu. Uligeuza matanga yangu kuwa machezo, uliviinua, ulinivua gunia ukanivika furaha. Kabla tuanzie na hapo tulipomalizia, kuvua gunia na kuvalishwa furaha. Gunia katika desturi ya Biblia ni taswira ya maombolezo. Hata zamani kwenye mila za Kitanzania makabila mbalimbali, watu walipokuwa kwenye kipindi cha maombolezo walikuwa wanavaa nguo, hata leo wengine wanavaa nguo nyeusi, wengine wanavaa magome ya miti kama kanda ya ziwa na nini. Ni taswira tu ya mavazi mabaya yanayokuonyesha kwamba unapitia katika kipindi cha maombolezo. Daudi anasema Bwana, kuna kipindi nilikuwa katika maombolezo makubwa, nikavaa gunia, baadaye ukanivua lile gunia ukanivalisha mavazi mazuri. Ukienda katika Zaburi ya 40 anasema ulinitoa katika tope ukanisimamisha katika mwamba. Kusimama katika mwamba nini? Ni taswira ya ushindi, taswira ya imara, taswira ya labda ulikuwa unapitia katika ugonjwa. Kuna mtu mwingine unamkuta nani alishaugua ugonjwa ukamaliza mwezi mzima huoni dalili na vipi, daktari akipita tu pale anaandika maneno anaondoka. Huoni tu kinachoendelea. Mwingine anakuambia okay, sasa ungetangu uende nyumbani utakuwa unakuja kila unafanya kliniki baada ya wiki mbili mbili, kumbe ni kukuandalia nani kaburi. Lakini Biblia inasema baadaye akamuondolea lile gunia aliyokuwa amevaa, yale maombolezo, yale majonzi, kule kukata tamaa. Haina tofauti na ile kwamba taabu huja usiku, msiba huja usiku, lakini asubuhi huwa mapambazuko, huwa nuru.
Amina.
Mwambie unaweza kupitia katika ugonjwa mkubwa, unaweza kupitia katika vifungo, lakini ukisimama na Mungu wako utapita, kwa sababu tumeona kwenye Zaburi ya 37 mstari wa 37 anasema muangalie mnyofu, muangalie mcha Mungu wa Bwana, mwisho wake ni amani. Utavaa gunia kwa muda lakini baadaye litavuliwa. Sehemu nyingine anasema je, kuna jambo kubwa kiasi gani ambalo Bwana haliwezi? Je, Bwana ana mkono mfupi hata asiokoe? Mara nyingi tunashindwa kujiokoa na matatizo kwa sababu hatumpi Bwana muda wa kutuvalisha na kutuvua magunia yale.
Amina.
Ndiyo.
Ndiyo.
Ndiyo. Wewe Mungu aliyekuumba wewe na mimi anasema katika Yeremia 30 anasema ninayajua mawazo mazuri ninayokuwazia. Mungu hayuko pale kujaribu kututafutia mabaya. Watu wengi wanamkimbia Mungu wao, wanakimbia neno lake kana kwamba wanamkimbia vile adui. Hapana. Anasema mimi ninakuwazia mawazo mazuri.
Ni sana na mzazi ambaye unamkuta anamwamsha mtoto wake saa 12, saa 11 alfajiri usiku usiku, anafanya nini kana kwamba anamuonea asilale akapumzika. Lakini kumbe anamtafutia kufanikiwa katika masomo yake, angalau kutakuja kumpa kula na kunywa baadaye.
Amina.
Anakuwa hamchukii.
Amina.
Ni kama mzazi ambaye anamfundisha mtoto ajue kudeki, ajue kupalilia, ajue kufanya nini, ni ili kusudi awe na afya na aweze kujizatiti na kutumia na kuwa mtu mwenye mtu wa msaada. Sio jitu lele mama lele mama zezeta zezeta.
Amina.
Na niko pamoja na neno hili. Mstari ule wa niko namaliza. Mstari ule wa 12 anasema, ili utukufu wangu ukusifu wala usinyamaze, e Bwana Mungu wangu, nitakushukuru milele. Ngoja kwambia tumalize na hapa, tuanze na hapa tulipomalizia. Nitakushukuru milele. Wewe kwambie, je, una ratiba ya kila wakati isiyo na mwisho ya kukumbuka kumshukuru Mungu katika maombi yako? Ya kukumbuka kumshukuru Mungu kabla ya kula kwa sababu amekupa chakula. Kuna watu wengine chakula kwao kile ambacho unakula unajaribu wewe mwambie, ukiwa Mkristo ambaye unakula chakula unakibakiza, Mungu anachukizwa.
Ndiyo.
Anachukizwa kabisa. Kwa sababu kuna watu wengine hakipati.
Amina. Ndiyo.
Lakini tuna jukumu la kumshukuru Mungu kila wakati. Sehemu nyingine anasema katika Zaburi, anasema nitakushukuru Bwana kila wakati.
Amina.
Nitakushukuru Bwana kila wakati. Kuna Wakristo wengine unaweza kumkuta anaanza wiki moja anakuwa yuko vizuri, anasali, ana nini, anashukuru, anaomba na nini. Mwezi unaofuata anasahau kila kitu. Hiyo sio milele, sio endelevu. Miongoni mwa vitu ambavyo vinamuudhi Mungu ni ule moto wa kifuu. Unawaka bu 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 bu, kesho umezimika mpaka umefuta hata ramani kama kuna moto uliwahi kukaa pale.
Mm.
Mungu anatutaka tuwe wale watu wenye kufanya kidogo lakini kisichoisha na yamkini kinachoongezeka kidogo kidogo.
Ndiyo.
Mungu ametuma mfano jinsi watoto wanavyokuwa. Mtoto anachukua miaka mingapi mpaka aje angalau awe mtu watu waanze kuongea naye? Zaidi ya miaka 2, si ndio?
Mm.
Na zaidi mpaka kuja kuwa na faida hata ukamtuma kaenda dukani miaka 5 na kuendelea.
Ndiyo.
Anakuonyesha kwamba kidogo kidogo lakini anakuwa amekamilika zaidi kuliko vile vitu vinavyokuja leo kesho vimeondoka. Na niko pamoja na neno hili.
Amina.
Basi tutakuwa tumeishia hapa.
Amina.
Tumejifunza somo linalotufundisha uvumilivu, linalotufundisha kustahimili, ustahimilivu, kumngojea Bwana. Na kwamba giza lijapokuja jingi kiasi gani, tusubiri nuru ya Kristo hasa katika kumtumaini. Siku hiyo itakuja na wakati na majira hayataonekana. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili. Nasema asante Bwana utupendaye kila siku, utupendaye kila wakati. Tunasema asante kwa neno hili Mungu. Tunasema asante kwa yote uliyotutendea tusiostahili. Na kuomba Mungu siku kwa siku endelee kutulisha kweli ya neno lako. Na tukatende mapenzi yako kwa ajili ya utukufu wako Mungu. Naomba msamaha makosa ya kutenda. Tunakushukuru Bwana. Asante Yesu Kristo, ni katika jina lako tunaomba kupokea yote. Amen.